Je, umewahi sikia kwamba baba kijacho au mume au mwanaume ambaye ana mke ni mjamzito anakuwa na dalili za mimba katika kipindi cha ujauzito wa mke wake? Ndiyo, hali hii ipo kwenye baadhi ya jamii na huwa inatokea. Kitaalamu huitwa Couvade Syndrome au wakati mwingine inaitwa sympathetic pregnancy. Ukitaka kujua kuhusiana na hali hii ambayo inapata baadhi ya wanaume ambao wake zao ni wajawazito, basi ungana nami siku ya leo kwenye somo hili. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembea channel yangu, unaweza kusubscribe hapo chini. Lakini pia unaweza kushare na wenzako ili kuendelea kujifunza kuhusiana na afya ya mama mjamzito, lakini pia na mtoto mchanga. Couvade Syndrome au tunaita sympathetic pregnancy, ambapo baba kijacho au mume ambaye ana mke ni mjamzito naye huwa na dalili za mimba kama mke wake. Hususan huwa inatokea miezi mitatu ya mwanzoni ya ujauzito, lakini pia na miezi mitatu ya mwisho wa ujauzito. Ni hali ambayo mume au baba kijacho au mwanaume ambaye ana mke ni mjamzito anakuwa na dalili kabisa za mimba. Kuna dalili nyingi zile za mimba au dalili za ujauzito kama alizonazo mke wake naye anakuwa nazo. Hali hii huanza kutokea mimba inapofikisha wiki 6 mpaka wiki 14, lakini huwa inakuja kupungua mimba ya mke wake inapofikisha miezi mitatu ya katikati na huja kurudi baadaye mimba ya mke wake inapokuwa na miezi mitatu ya mwishoni. Dalili ambazo mjamzito anazipata basi na mwanaume huwa anazipata. Sasa kumekuwa na usemi mwingi sana na kuna baadhi ya watu wengi sana mtaani wamekuwa wakizungumza hali hii na kweli inatokea, na kuna baadhi ambao wanashuhudia kabisa kwamba kama unavyoona message, kuna message watu wanasema kabisa kwamba wanashuhudia kwamba baadhi ya waume zao na baadhi ya majirani ambapo walipokuwa wajawazito waume zao walikuwa na dalili za mimba. Kuna baadhi ya nadharia ambazo zimeweza kuzungumzia, lakini kibiolojia na kisaikolojia bado haijathibitika kwamba hali hii inatokana na nini. Baadhi ya nadharia ambazo zinaelezea, ambazo zilifanya research ambazo bado hazikuwa rasmi, ambazo zinahitaji utafiti zaidi. Nadharia ya kwanza inasema kwamba mwanaume huwa anakuwa anajiandaa kutoka kuitwa baba kijacho mpaka kuja kuitwa baba mzazi au baba mtoto, ndipo ambapo hali hii inaweza kujitokeza. Lakini nadharia nyingine ambayo ilikuwa inahusisha mambo ya kibiolojia ni kwamba kunakuwa na mabadiliko ya homoni, hususan ongezeko la homoni ya prolactin hormone kwa mwanaume, lakini pia na estrogen hormone kwa mwanaume. Tunajua kwamba wanaume huwa tunakuwa na kiasi kidogo sana cha estrogen ukilinganisha na ile testosterone. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba estrogen huwa inakuwa inaongezeka zaidi, ambapo testosterone inakuwa inapungua, ndipo ambapo inapelekea mwanaume mke wake anapokuwa katika kipindi cha ujauzito anakuwa na hizo hali za kupata dalili za mimba. Sasa basi mwanaume atapata dalili hizi au hali hii itagundulika au tunasema kwamba Couvade Syndrome itagundulika pale ambapo mwanaume ambaye mke wake ni mjamzito amefanya vipimo na amekuwa na hizo dalili na vipimo vimeonyesha kwamba hana shida yoyote ile, labda magonjwa mengine kwa mfano typhoid, malaria na vitu vingine ambavyo vinaweza kupelekea hizo dalili. Sasa mojawapo ya dalili ambazo mwanaume anaweza kazipata ambazo zinafanania kabisa na mjamzito na hususan huwa zinatokea zaidi zaidi miezi mitatu ya mwanzoni mwa ujauzito, na mwisho wa siku anaingia kwenye kipindi ambacho hata mwanamke mjamzito huwa anaingia katika hicho kipindi ambacho tunaita ni honeymoon, kipindi ambacho mjamzito anakuwa anapumzika. Sasa pia mwanaume wake pia anakuwa anapumzika kipindi hicho ambapo ni miezi mitatu ya katikati, maana kuanzia mwezi wa 4, mwezi wa 5 na mwezi wa 6, kipindi ambacho wanawake wengi sana huwa wanapata nafuu ya baadhi ya dalili kutokana na ongezeko la homoni kwenye ile miezi mitatu ya mwanzo. Pia hali hii kwa mwanaume au mume ambaye ana mke ambaye ni mjamzito inakuja kurudi mimba inapofikisha miezi mitatu ya mwishoni, yani kuanzia mwezi wa 7, wa 8 na wa 9, na inakuja kupotea kabisa mwanamke wake atakapokuja kujifungua. Dalili hizo ambazo zinaweza kutokea, ya kwanza kabisa ni kutapika na kichefuchefu. Tunafahamu kwamba mama mjamzito huwa anapata dalili za kutapika na kichefuchefu au tunasema morning sickness kipindi cha asubuhi, hususan miezi mitatu ya mwanzoni. Lakini pia dalili nyingine ni kupenda vyakula ambavyo havina mmeng'enyo. Kwa mfano unakuta mtu anakula udongo, anakula mkaa au kupenda chakula cha aina moja tu. Unakuta mwanaume anapenda dagaa kila mara. Kipindi ambacho mwanamke wake amekuwa mjamzito, unakuta mwanaume huyu anapenda kula dagaa, anabadilisha dagaa, dagaa, dagaa na hakuzizoea au alikuwa hazipendelei mwanzoni, au alikuwa anakinai mwanzoni, lakini mwisho wa siku anakuta anapenda dagaa kila siku. Hii pia kuna dalili nyingine, kwa mfano kama kiungulia, tumbo kujaa gesi na vile vile maumivu ya nyonga na hata kubana kwa mapaja na vitu kama hivyo. Unakuta mwanaume ambaye mke wake ni mjamzito anapata dalili hizo. Lakini pia kuna dalili nyingine ambazo zimehusishwa na masuala ya psychology. Mwanaume anakuta anapata uoga, Anakuwa na anxiety, lakini pia anaweza kawa na mood swinging au anakuwa irritable, kwa maana kwamba akiuziwa kidogo anakuwa ni mtu wa kususa, mtu wa kuzila na vitu kama hivyo, wakati mwanzoni hakuwa na hizo hali. Kwa hiyo inawezekana kwamba ikaonyesha kwamba huyu mtu alikuwa shida hii katika kipindi cha ujauzito wa mke wake ambayo tunaita ni Couvade syndrome au sympathetic pregnancy. Hii pia mwanaume anaweza kawa na kupunguza hamu ya tendo la ndoa. Tunajua kwa baadhi ya wanawake hususan miezi mitatu ya mwanzoni au wakati mwingine wengine miezi yote ya kipindi cha ujauzito huwa wanapunguza hamu ya tendo la ndoa. Kwa hiyo na mwanaume inakuwa hivyo hivyo, unakuta mwanaume anapunguza hamu ya kufanya tendo la ndoa na anakuwa hapendi kuweza kufanya tendo la ndoa. Lakini pia mwanaume anaweza kawa na msongo wa mawazo ambao anaupata au stress za mara kwa mara kipindi ambacho mke wake amekuwa ni mjamzito. Kama nilivyosema mara kwanza, mambo haya hayana uthibitisho wa kibiolojia lakini pia na kisaikolojia. Lakini mambo haya huhusishwa zaidi na mambo ya kijamii zaidi, kwa maana kwamba sociology, lakini pia na masuala ya utamaduni wa mazingira fulani. Kwa mfano hali hii huwa inatokea worldwide, kwamba inaweza katokea, huwa inatokea Marekani, huwa inatokea nchi za Poland, inatokea nchi zote, yani mabara yote, hususan hata kwenye jamii zetu, huko mitaani unakuta kuna baadhi ya watu wanaelezea namna hiyo, lakini bado kisayansi na kisaikolojia au kibiolojia bado haijathibitika vizuri, na bado baadhi ya tafiti zinaendelea kufanyika ili kuweza kujua ukweli wa jambo hili ambalo linatokea baadhi ya watu katika kipindi cha ujauzito. Kwa hiyo ili uweze kugundulika, maana yake unahitaji kufanya vipimo kuhusiana na biology, upime malaria, upime magonjwa yote, na mwisho wa siku unapokuwa huna magonjwa haya na pia huna masuala ya kisaikolojia, labda kwamba una stress, labda kama una anxiety, labda kama una shida nyingine ambazo zinahusisha zaidi masuala ya kisaikolojia, ndipo ambapo unaweza kuwa una hii shida ambayo tunaita ni Couvade syndrome. Kwa hiyo sio shida ambayo inajitokeza tu, lazima uweze kufanya vipimo vingine ndipo uweze kujihakikisha kwamba una Couvade syndrome au sympathetic pregnancy. Na hali hii hususan ni kama nilivyosema mara kwanza, huwa inaanzia mimba ikifikisha wiki 6 au miezi mitatu ya mwanzoni na inakuja kukomea mpaka wiki 14, au unapokuwa mwanamke wako au mwanamke mjamzito wa mwanaume huyo anapokuwa ameanza mimba yake kufikisha wiki 16 au miezi mitatu ya katikati. Hali hii huwa inakuja inarudi miezi mitatu ya mwishoni mwa ujauzito, kuanzia mwezi wa 7, mwezi wa 8, mwezi wa 9, lakini inakuja kupotea kabisa mara baada ya mwanamke mjamzito kuweza kujifungua. Kwa hiyo sisi kama madaktari bado uthibitisho wa kisayansi na tafiti bado hazijathibitisha kwamba hali hii ipo kwenye jamii, lakini kuna baadhi ya semi, kuna baadhi ya nadharia mambo haya yapo, na pia watu wengi wamekuwa wakishuhudia na wengi wamekuwa wakinishuhudia, hususan wanawake wajawazito katika mimba zao zote. Unakuta anakaa na mwanaume wake anakuwa vizuri, lakini kipindi tu ambapo mwanamke huyu anapokuja kupata mimba, hususan miezi mitatu ya mwanzoni, unakuta mwanaume wake tayari ameanza kuwa na dalili kama zake za ujauzito, na pia anaanza kuonyesha hizo dalili, anakuwa ni mtu wa kususa, anakuwa ni mtu wa kuchagua baadhi ya vyakula. Kuna vyakula vingine anakuwa havipendi, au unakuta anapenda chakula cha aina moja, kama ni dagaa, kama nilivyosema mara kwanza, anakula dagaa tu. Kama ni anakuwa na mood swinging, anaweza kawa pia na issue ambazo zinahusiana na masuala ya psychology. Wakati mwanzoni hakuwa nazo, lakini baada ya muda hizo hali zinakuja tena zinapotea. Kwa hiyo ni hali ambayo inatokea, na mimi baadhi kabisa naamini kwamba iko, lakini bado katika masuala ya kisaikolojia na kibiolojia bado tafiti nyingi hazijahusisha na kuthibitisha hali hii. Bado kuna tafiti ambazo zinaendelea kufanyika ili kuweza kuwa sababu au visababishi ambavyo vinapelekea hali hii. Japo zile nadharia bado nazo hazijathibitishwa. Ni nadharia ambazo zipo katika mfumo wa theory na hazikuweza kuthibitishwa kisayansi au practically. Kwa hivyo Couvade syndrome au tunaita kwamba sympathetic pregnancy ipo, lakini kisayansi na sisi madaktari bado hatujakubaliana nayo. Leo hii nimeamua kuelewesha kwamba hali hii inaweza ikatokea, lakini pia unahitaji kufanya vipimo ili kuweza kuhakikisha kwamba una hali hii kweli yenyewe au ni shida nyingine. Maana wengi wamekuwa wakidanganyika kwamba inawezekana ni Couvade syndrome, lakini mwisho wa siku kumbe si Couvade syndrome, ni issue nyingine. Kwa mfano unakuta na mtu anaumwa na mwisho wa siku anabaki amekaa nyumbani, mwisho wa siku anakosa kufanya vipimo na anapata changamoto, anazidiwa zaidi, anakwenda hospitali akiwa ameshachelewa zaidi. Kwa hiyo ni vyema kwenda hospitali unapopata dalili hizi kabla hujaanza kuwaza kuhusiana na Couvade syndrome au baba kijacho kuwa na dalili za mimba katika kipindi cha ujauzito. Kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako kwa wakati wote. Karibu sana.